Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Naam, kwa tawfiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tunaendelea na somo letu la nahau, na leo tupo kurasa nambari 37 wa kitabu chetu, tukiingia katika kusoma alama za jazm. Tamam. Tunaingia kwenye sharhi moja kwa moja. Anasema shekhe, walil jazmi alamatani, na jazmu ina alama mbili. As-sukun, alama ya kwanza ni sukun, wal hadhfu, na kuondoshwa. Katika kuondoshwa hajasema kinaondoshwa nini, kwa sababu vinavyoondoshwa ni zaidi ya kitu kimoja. Tamam. Kwa hiyo kila kitakachoondoshwa kwenye sehemu ambayo tutaeleza kwamba kinaondoshwa sehemu hii, basi itakuwa ni alama ya nini? Ya sukun. Tamam, hakadha. Kwa akasema fasukunu alamatun asliyatun, sukun ndio alama ya asili. Nahu, mfano kusema lam yadhrib zaidun, fayadhrib, bas kitendo cha yadhrib fi'lun mudhari'un, ni kitendo cha mudhari' majzumun bilam, kilichojazimishwa kwa nini? Kwa lam. Wa alamat jazmihi as-sukun, na alama ya kujazimisha kwake ni sukun ambayo inaonekana hapa. Tamam, hakadha. Wal hadhfu, na kuondoshwa, yanubu ani sukuni, kuna kaa niaba ya sukuni. Nahu, mfano kusema lam yadhriba. Tamam. Yadhriba ni fi'lun mudhari'un ambayo ni katika al-af'ali al-khamsa, af'ali al-khamsa ambazo kurufaishwa kwake ni kwa kuwepo nuni, lakini hapa imejazimishwa, kuna kitu kimeondoshwa. Kitu gani? Imeondoshwa ile nuni, ndio maana ikawa lam yadhriba. Tamam. Walam yakhsha zaidun, walam yakhsha zaidun. Hapa pia vile vile yakhsha, yakhsha ni yakhsha, ni nini? Ni yakhsha, inakuwa ina alifu layyina, ile inakuwa nini? Na ile alifu al-layyina, lakini alifu layyina imeondoshwa hapa, haipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu imeingia jazimun, imeingia ni jazimun, imeingia herufi ya kujazimisha. Kwa hiyo asili yake ilikuwa ni yakhsha, lakini baada ya kuingia lam kuna kitu kikaondoshwa. Kitu gani? Alif, kuonesha kwamba kitendo hichi kimejazimishwa. Tamam, hakadha. Kwa lam yakhsha zaidun, na Zaidi hakuogopa. Fayadhriba, basi tamshi la yadhriba fi'lun mudhari'un majzumun bilam wa alamat jazmi hadhfun nuni, ni kitendo cha mudhari kilichojazimishwa kwa lam, na alama kujazimishwa kwake hadhfun nuni ni kuondoshwa ile nuni. Wa yakhsha fi'lun mudhari'un majzumun bilam, na yakhsha ni fi'lu mudhari iliyojazimishwa kwa lam, wa alamatu jazmihi hadhfu alifi, na alama ya kujazimishwa kwake ni kuondoshwa nini? Ni kuondoshwa alif. Kwa hiyo hapa ametuonesha kwa mukhtasar alama mbili hizi, kisha baada ya hapo anaingia kutuonesha kila sehemu ambayo alama hizi zinaingia. Tamam, hakadha. Ndio akasema fa amma sukunu, ama sukun, fa amma sukunu, ama sukun fayakunu alamatan liljazmi fi alfi'li almudhari'i as-sahih al-akhir, as-sahih al-akhir. Ama sukun itakuwa ni alama jazmu fi alfi'li almudhari'i, katika kitendo cha mudhari'i as-sahih al-akhir, ambacho mwishoni mwake kuna herufi sahihi. Herufi sahihi ni herufi yoyote ambayo sio alifu wala sio wau wala sio ye. Tamam. Ndio akasema hapo almuradu bisahihi al-akhiri, kilichokusudiwa kuwa na herufi sahihi mwishoni mwake, an la yakuna fi akhirihi, ni kusiwepo mwishoni mwake alifun, kusiwepo na alifun au wawun au wawun au yaun au ye. Nahu, mfano yakhsha. Atuonesha sasa mifano ya kuwepo alif mwisho wa kitendo, na mfano wa kuwepo ye mwisho wa kitendo, na mfano wa kuwepo wao mwisho wa kitendo. Akasema nahu yakhsha. Utaona kwenye yakhsha hapa kuna alif. Kwa sababu gani? Herufi iliyopo kabla ya herufi ya mwisho ina fataha. Ile fataha ni dalili kwamba nini? Mbele yake kuna alif. Tamam. Wayad'u, kwenye yad'u kuna wau inaonekana wazi. Wayarmi, na katika yarmi kuna ye. Kwa sababu gani? Herufi iliyopo kabla ya ile ye ni nini? Ina kasra. Kwa ni ile kasra ni alama kwamba hapa nini? Mbele yake kuna kuja ye. Tamam, hakadha. Kwa baada ya kutuonesha herufi ambazo mwishoni mwake kuna herufi ambayo kuna mwishoni mwake kuna alif, kuna wau na ye, yani baada ya kutuonesha vitendo ambavyo, tamam, baada ya kutuonesha vitendo vya mudhari'i ambavyo mwishoni mwake kuna alif, wau na ye, Akaingia sasa kutuonyesha mfano wa kitendo cha mudhari ambacho mwishoni mwake kuna herufi sahihi. Ndio akasema mithalu sahihi al-akhir, tamam, mfano wa mudhari ambayo mwishoni mwake kuna herufi sahihi. Yadhribu ni nini? Yadhribu, yadhribu ni yadhrib, tamam. Yadhrib ni fi'lu mudhari'un, na ukiangalia kweli mwishoni mwake hakuna alif, hakuna ye, hakuna wao. Kwa maana gani? Hii herufi iliyo hapa ni herufi sahihi, tamam. Fa idha dakhala alayhi jazimun, basi itakapoingia, fa idha dakhala, tamam, fa idha dakhala alayhi, basi kitakapoingia alayhi juu ya kitendo hicho jazimun, kitakapoingia chenye kujazimisha, yakunu majzuman, kitendo hicho kitakuwa ni chenye kujazimishwa bisukun, kwa sukun. Nahu, mfano kusema lam yadhrib zaidun, Zaidi hakupiga. Utaona hapo fi'lu mudhari'i imejazimishwa, wa alamat jazmihi as-sukunu, tamam, hakadha. Wa amma al-hadhfu, ama kuondoshwa, fayakunu alamatan liljazmi fi al-fi'li al-mudhari'i al-mu'tal al-akhiri. Ama kuondoshwa kutakuwa ni alama ya kujazimishwa au kutakuwa ni alama ya jazmu fil fi'li al-mudhari'i, ni katika kitendo gani cha mudhari, tamam. Asema wa amma al-hadhfu, ama kuondoshwa, fayakunu alamatan, kutakuwa ni alama liljazmi, alama ya jazmu fil fi'li al-mudhari'i, katika kitendo cha mudhari'i al-mu'tal al-akhir, ambacho mwishoni mwake kuna herufi ya illa. Herufi ya illa ni zile herufi tatu ambazo zimetajwa hapo nyuma, al-alifu wal-wawu wal-ya'u. Nahu, mfano lam yakhsha zaidun, lam yakhsha zaidun, tamam. Fayakhsha, basi hili tamshi la yakhsha fi'lun mudhari'un majzumun bilam wa alamat jazmihi hadhfu al-alifi niyabatan 'an as-sukun. Yakhsha ni kitendo cha mudhari kilichojazimishwa na alama ya kujazimishwa kwake ni kuondoshwa ile alif iliyokaa niaba ya sukun, tamam. Akaendelea wal fathatu qablaha dalilun alaiha, na ile fatha iliyopo kabla ya alif, kabla ya alif dalilun ni dalili alaiha ya kuondoshwa alifu. Kwa maana ile alif, ile fatha iliyopo kwenye yakhsha pale inaashiria wazi kwamba kilichoondoshwa mbele ni alifu, sio ye wala wau, tamam, hakadha. Kwa hiyo utaona hii yakhsha tulisoma kule juu ikiwa ni yakhsha. Kwa sababu gani? Kule juu haikuingiliwa na chenye kujazimisha, lakini hapa tumesomaje? Yakhsha, yakhsha. Kwa sababu gani? Imeingiliwa na chenye kujazimisha. Sasa baada ya kuingiliwa ikaondoshwa ile alifu yake, sasa sawa, ili kuonesha kwamba nini kitendo hichi kimejazimishwa, na kwa kuwa hapa sukuni haingii, alama ya kujazimishwa kitendo hichi ni kuondoshwa ile alifu, tamam. Lakini tunajuaje kama iliondoshwa ni alifu? Kwa sababu herufi iliyopo kabla ile alifu ina fatha, ina haraka ya fatha. Kwa hiyo hii haraka ya fatha ni dalili kwamba nini kilichoondoshwa hapa ni alif, tamam. Wa zaidun fa'il, na tamshi la Zaid ni fa'il. Wa lam yad'u, na mfano mwingine lam yad'u, lam yad'u Zaidun, lam yad'u Zaidun, tamam. Hii yad'u ni ile tuliyosoma kule juu yad'u, lakini hapa imekuwaje? Lam yad'u Zaidun. Fayad'u, bas tamshi la yad'u fi'lun mudhari'un majzumun bilam wa alamat jazmihi hadhfu alwawi niyabatan 'an sukun, ni kitendo cha mudhari'i kilichojazimishwa na alama ya kujazimishwa kwake ni kuondoshwa ile wau iliyokaa niaba ya sukun. Wa dhammatu qablaha dalilun 'alayha, na dhamma iliyopo kabla ya ile wau, tamam, kwa maana dhamma iliyopo katika herufi iliyopo kabla ya wau dalilun alaiha, ni dalili ya kwamba kilichoondoshwa hapa ni wau, tamam. Kwa hiyo dhamma iliyopo katika aini hapa ni dalili ya kuonesha kwamba kilichoondoshwa hapa sio alif wala ye, ni nini? Ni wau. Kwa inabidi utambue, inabidi utambue na hii na hili tamshi la kwamba wal fathatu qablaha dalilun alaiha au wadhammatu qablaha dalilun alaiha ni sehemu katika i'rab, ni sehemu katika nini? I'rab. Kwa hiyo unaporibu kitendo cha namna hii inabidi uongezee ili tamshi, kwa maana utupe nini?
Utupe dalili kwamba kwa nini umesema kilichoondoshwa pale ni alifu. Kwa sababu nini? Herufi iliyopo kabla yake na haraka ya fatha. Tamam. Na kwa nini umesema kilichoondoshwa pale ni wau? Kwa sababu herufi iliyopo kabla yake na nini? Ina haraka ya dhamma. Tamam, hakadha. Wa zaidun fa'ilu, na tamshi la zaidi pale katika lam yad'u ni nini? Ni fa'il. Tamam, hakadha. Wa lam yarmi zaidun, na wala hakurusha zaidun. Fayarmi fi'lun mudhari'un majzumun bilam wa alamat jazmihi hadhfu al-ya, na alama ya kujazimisha kwake hadhfu al-ya'i ni kuondoshwa ile ye, niyabatan iliyokaa niaba ani dhamma. Hadhfu al-ya'i, sasa kuondosha ye niyabatan, ikiwa ni niaba ani sukuni ya nini? Ya sukuni. Tamam. Kwa maana kuondosha ndio kumekaa niaba jamani. Hii ye sio niaba, sababu ukisema hadhfu al-ya'i kuondoshwa ye niyabatan iliyokaa niaba, haimaanishi kwamba yeye ndio imekaa niaba ya nini? Ya sukun. Hapana, bali kule kuondoshwa ndio kumekaa niaba nini? Ya sukun. Tamam, tuelewane vizuri hapo hiyo lugha. Wa alamat jazmihi, na alama ya kujazimishwa hadhfu lyahi ni kuondoshwa ye niyabatan, kuliko kaa niaba ani sukun ya sukun, kwa maana kule kuondoshwa ndo kumekaa niaba ya sukun. Tamam, hakadha. Wal kasratu qablaha dalilun alaiha, na ile kasra iliyopo katika herufi iliyopo kabla ya ye, kwa maana na ile haraka ya kasra iliyopo katika herufi iliyopo kabla ya ye dalilun alaiha, ndio dalili ya kuondoshwa kwamba kilicho, ndio dalili ya kuonesha kwamba kilichoondoshwa hapo ni ya. Wa zaidun fa'il, na zaid ni nini? Ni fa'il. Tamam, hakadha. Wa fil af'ali allati raf'uha bi thabati nun, kwa maana kuondoshwa ni alama ya jazmu katika vitendo ambavyo raf'uha kurufaishwa kwake bi thabati nun ni kuthibiti nun. Tamam. Hiya al-af'alu al-khamsa, hiya na vitendo hivyo al-af'alu al-khamsatu ni vile af'al al-khamsa. Yani anakusudia anna alamat al-jazmi fiha, kwamba alama ya jazmu fiha, katika vitendo hivyo takunu itakuwa hadhfan nuni, hadhfan nuni ni kuondoshwa nini? Nuni. Nahu lam yadhriba wa lam tadhriba fahuma majzuman, bas vitendo viwili hivyo ni vyenye kujazimishwa bilam kwa lam, wa alama jazmihima, na alama ya kujazimisha vitendo viwili hivyo hadhfu nuni ni kuondoshwa nuni, wal alifu, na ile alif iliyokaa pale fa'ilun ni fa'il, kama namna tulivyozungumza kule nyuma. Tamam. Walam yadhribu walam tadhribu. Natamani lau tungekuwa tunasoma katika ubao, lakini ndio hivyo, lakini naamini mnapokea hivyo. Tulikuwa tunasoma katika ubao hapa, basi naamini mngekuwa mshadhibiti hizo irabu zote, au pengine tungeziandika kwa ujumla wake, lakini walilahi alhamdu si haba, naamini tunaelewana. Tamam, kwa sababu hii ni rekodi. Mtu kama sehemu hujaelewa utarudisha nyuma ili upate kuelewa. Haujaelewa utauliza katika comment. Tamam, hakadha. Kwa walam yadhribu walam tadhribu kadhalika majzuman, vile vile vitendo viwili hivi lam yadhribu walam tadrib kadhalika vile vile majzumani, vimejazimishwa. Wa alama jazmihima, na alama ya kujazimishwa kwake hadhfu nun ni kuondoshwa nun, wal waw, na waw iliyoko pale fa'il ni fa'il kama tulivyoitamka huko nyuma, kwa maana wa wawul jamaati dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'ilun, ndiye fa'il wenyewe. Tamam. Walam tadribi, walam tadribi, kitendo hicho pia majzumun bilam, kimejazimishwa kwa lam, wa alama jazmihi, na alama ya kujazimishwa kwake hadhfu nuni ni kuondoshwa nuni, wal ya'u fa'il, na ile ye ni fa'il. Ya gani? Ya'ul mukhatabati, au ya'ul muannathati al mukhatabati, wa dhamirun muttasilun mabniyun ala sukuni fi mahalli raf'in fa'il. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam.